Maisha na Afya wiki hii. Je, unazifahamu faida za kufunga na kula chakula chenye afya wakati wa mfungo wa Ramadhani? Ufumbuzi wa chanjo ya malaria, je, ndio suluhu ya ugonjwa huu uliosumbua kwa miaka mingi? Na tutaangalia mambo muhimu ya kuzingatia kila siku ili kuwa na furaha na afya njema. Ni wiki nyingine tena ya Maisha na Afya, ambapo wiki hii tuanze kwa kuangalia faida za kufunga kiafya. Kama unavyofahamu, waumini wa dini ya Kiislamu kote duniani wako katika mfungo mwezi huu. Mwandishi wa VOA wa Maisha na Afya huko Mombasa, Amina Chombo, ametuandalia ripoti hii ambayo inaangazia faida za kufunga na nini kinatakiwa kula unapokuwa kwenye mfungo.
Kila mwaka mamilioni ya Waislamu hufunga kula na kunywa kutwa nzima katika ibada maalum Ramadhani. Yule anayeshiriki ibada hii ya swaumu hufaidika kwa njia mbalimbali kando na zile za imani katika dini. Miongoni mwa faida hizo ni zile za kiafya. Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa kufunga kunasaidia ubongo kufanya kazi vizuri na sio tu ulaji ovyo, huku anayefunga akipata utulivu wa akili. Daktari Jalal Ashraf, mtaalamu wa lishe bora na magonjwa mengine yasiyoambukiza, anasema afya ya akili inachangia afya ya mwili.
Kwa hivyo ina control, inamfanya mtu ambaye anafunga anatuliza hasira zake, anatuliza zile ma stress yake na matension yake yote. Kwa hivyo wakati huu wa mwezi wa Ramadhani utakuta mahasira yamepungua, utesi wakati wa mchana wa Ramadhani unapungua sana. Kwa hivyo inasaidia katika kutibu magonjwa haya ya mental, magonjwa ya kiakili.
Uzani wa juu wa mwili huchangia magonjwa yasiyoambukiza kama vile shinikizo la damu, kisukari, saratani na maradhi mengine ya viungo. Kufuatia mabadiliko ya kula, uzani wa mwili hupungua na kumpa mfungaji afueni kwa maradhi. Licha ya kuwa katika swaumu, waumini huendelea na shughuli zao mchana kutwa. Mama Zamzam Muhammad anafunga na hapa yuko katika harakati zake za kijamii.
Naona hata ile cholesterol yangu vile pumzi zilikuwa zanishinda, sasa hii pumzi zinarudi sawa, viungo vyote yani nasikia niko sawa, mwili warudi sawa yake. Manake pia yale mafuta mengi, sukari na nini huwa kawaida inapeleka msukumo wa maradhi mengi ndani ya mwili.
Mfungo huambatana na chakula, iftar wakati wa kufungua na daku wakati wa alfajiri kabla kuanza tena mfungo siku ifuatayo. Wengi hupendelea sana kula vyakula vya nazi, mafuta na sukari. Je, ni nini unafaa kuzingatia kwenye chakula chako wakati wa mfungo?
Vyakula kawaida ni ile balanced diet, ile sehemu ya vyakula ule starch, pengine kama ni chapati ama ni mkate ama ni wali ama ni sima, ule protein, samaki, na kiwango ni muhimu ule cha kiasi kulingana na kilo zako. Kisha usikose sehemu ya mboga. Mara nyingi sisi Ramadhani huwa hatupendi kula mboga. Kwa hivyo ni muhimu watu waweke sehemu ya mboga, ni sehemu muhimu sana, inasaidia afya, inapunguza makansa, saratani hizi hasa za matumbo, na vile vile inakusaidia unapata choo kizuri na inasafisha matumbo yako.
Vile vile amesisitiza ulaji wa matunda na njugu au korosho kwa wingi. Mbali na vyakula, binadamu anahitajika kufanya mazoezi angaa kwa nusu saa kwa siku. Na kwa kuwa mchana wa Ramadhani waumini wako kwenye mfungo, daktari anashauri mazoezi kufanyika usiku. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Asante sana Amina Chombo kwa taarifa yako, na tuelekee nchini Tanzania. Tutazame watu wanasema nini kuhusu mfungo wakati ambao dunia inakabiliwa na janga la korona, huku Waislamu wengi duniani wakiwa wanashindwa kukusanyika pamoja kwa ajili ya iftar kama ilivyo kawaida au desturi.
Kweli tunamshukuru Mungu, tunapata fursa ya kujumuika pamoja na ndugu na jamaa katika kula futari. Ni tofauti na kwenye nchi za wenzetu, tunasikia korona imewazuia wapati fursa ya Shiriki pamoja katika mwezi wa Ramadhani katika kula futari.
Sasa sisi majambo yetu tumeegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu naye anatusaidia katika kutulinda na kutuhifadhi katika ile janga la corona. Lakini kuhusiana na darsa wallahi alhamdulillah zinaenda vizuri sana. Na watu ni wengi.
Kuogopa tunaogopa, yaani tunaogopa sana, tunaogopa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuishi maisha yenye afya na furaha siyo rahisi kwa wengi wetu kutokana na hali halisi ya maisha tunayopitia. Lakini wataalamu wanashauri njia rahisi za kujaribu kuwa na afya na furaha unaweza kufanya kila siku. Vuta pumzi ndefu mara 5 kila asubuhi unapojaliwa kuamka salama. Kunywa glasi moja ya maji kila asubuhi unapoamka, na pia kunywa glasi nyingine ya maji kabla ya kila mlo wa mchana, na jioni kunywa glasi 3 hadi 4 za maji kila siku, na pia kila wakati unapojisikia kuchoka au kupata kiu. Fanya mazoezi kila siku. Pata muda mrefu wa kulala wakati wa usiku kati ya masaa 7 hadi 8. Andika orodha ya kila kitu unachojaliwa kufanikiwa, ikijumuisha mambo mazuri uliyoyashuhudia katika kipindi cha mwaka uliopita. Wasamehe watu waliokukosea ili usiwe na machungu nao. Kwa kufanya hivyo, itakuongezea wewe siku, wiki, miezi na hata miaka ya kuishi kwa furaha na afya njema itakayong'arisha uso wako. Fanya ibada ya shukrani kwa Mola wako. Na mwisho, fanya mambo mazuri kila siku kwa wengine. Hii itakuongezea siku, wiki, miezi au miaka katika afya ya maisha yako.
Chanjo mpya ya malaria ambayo imefanyiwa majaribio nchini Burkina Faso na matokeo ya awali yamebaini kwamba ina ufanisi kwa kiwango cha 77% na hivyo basi inaweza kusaidia kuzuia zaidi ya vifo 400,000 ambavyo vinatokea kila mwaka barani Afrika chini ya jangwa la Sahara. Mwandishi wa VOA Henry Wilkins anaangazia mzigo wa malaria kwa familia katika kaya nchini Burkina Faso na uwezekano wa kupata uheni kutokana na chanjo hii mpya. Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Pela Sawadogo alikimbia kutoka kijiji cha Silgadji miaka miwili iliyopita wakati waasi waliposhambulia na kuua jirani zake na shemeji yake. Alidhani ameepuka kifo cha ghafla, lakini wiki iliyopita mmoja wa watoto wake wa kike Marie aligunduliwa ana malaria.
Tɩ b bas bal n kõ tɩ-bi-kãensã. Tõnd n kõ tɩ-bi-kãens n na n ta ne yʋʋngã.
Alipewa dawa zaidi na tuliambiwa turudi nyumbani.
Tõnd lebg n waka ne yʋʋngã, b kõ tɩ-kãng n ta ne tõnd beoog yibeoog n maan kaalem.
Hizo zilikuwa dawa za mwisho alizopewa kabla ya kufariki siku ya Jumapili.
Wallahi n maan kaalmã wallahi namsame.
Imeniathiri sana, siwezi kulala usiku, hata kula sitaki.
Zaidi ya watu 400,000 hufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa unaosababishwa na mbu, wengi wao barani Afrika chini ya jangwa la Sahara, na idadi kubwa ni watoto walio na umri wa chini ya miaka 5. Lakini kuna matumaini. Katika mahojiano na VOA, mkurugenzi wa taasisi ya Jenner katika chuo kikuu cha Oxford, Adrian Hill, anasema chanjo mpya ya malaria imefanyiwa majaribio nchini Burkina Faso inaonyesha inaweza kuleta matokeo yenye mabadiliko.
So what's so exciting about this result is that 140 malaria vaccine candidates have been tried in clinical trials over the years, and none of them has come up with an efficacy over 75%.
Kinachoshangaza katika matokeo haya ni kwamba watu 140 walifanyiwa majaribio ya chanjo ya malaria kwa miaka kadhaa. Hakuna hata mmoja imekuwa na ufanisi wa zaidi ya asilimia 75. Hicho ndicho WHO, shirika la afya duniani, inaangalia ili iwe na matokeo mazuri katika kudhibiti malaria barani Afrika.
That's what the WHO, the World Health Organization, is looking for to be really useful in controlling malaria in Africa.
Katika jaribio letu la kwanza kwa chanjo hii tunaona asilimia 77 na tunadhani inaweza kuboreshwa zaidi.
In our first attempt with this vaccine, we see 77%, and we think we can improve on that further. So it's real progress.
Kwa hiyo ni maendeleo ya kweli yasiyo ya kawaida.
Taasisi ya Jenner inasema gharama ya chanjo mpya inatarajiwa kuwa chini mno na inaamini kuwa matumizi makubwa yataweza kuzuia maelfu ya vifo barani Afrika kila mwaka. Wakati majaribio hayajakamilika, matokeo ya awali pia yanaongeza matumaini na makundi ya kiafya kama vile Madaktari Wasio na Mipaka MSF.
If the modality characteristics that make it well feasible to roll out, if that's to roll out Africa, that could indeed be a game changer.
Kama njia, tabia ambazo zinafanya iwezekane kutekelezwa huko barani Afrika, hiyo kwa hakika itakuwa ni mabadiliko makubwa.
Chanjo ya malaria inaingia katika awamu ya mwisho ya majaribio nchini Tanzania, Kenya, Mali na Burkina Faso. Huenda kwa kiasi kikubwa ikapatikana katika kipindi cha miaka 2 tu. Lakini taasisi ya Jenner ambayo imetengeneza chanjo ya virusi vya korona ya AstraZeneca Inazungumza na wadau kuona kama chanjo hii inaweza pia kuharakishwa kwa matumizi ya haraka.
We're making the point that more people
Tunaeleza kwamba watu wengi zaidi walikufa kwa malaria barani Afrika mwaka jana, kigezo ambacho huenda ikawa ni mara 4 kuliko waliofariki kwa COVID. Kwa nini malaria isiwe kipaumbele?
Chanjo ya malaria imetoka ikiwa imechelewa kuokoa mamilioni ya watu ambao wamefariki katika miaka kadhaa, ikiwemo Marie, mtoto wa Sawadogo. Lakini pengine wakati Pauline atakuwa mkubwa vya kutosha kuelewa kitu gani kimemtokea pacha wake, vifo vya malaria huenda vikawa jambo la nadra barani Afrika baada ya ukweli wa kila siku. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mwanaharakati wa mazingira nchini Uganda, Vanessa Nakate, anafanya juhudi za kupambana dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa kupitia mashuleni, akiwahamasisha wanafunzi kujiunga na harakati za kulinda mazingira kwa ajili ya afya zetu. Mwandishi wa VOA Halima Athumani alihudhuria moja ya mikutano yake ya shule katika mji wa Kampala, na ripoti hii inasimuliwa na Patrick Nduwimana.
Mwanaharakati wa kulinda mazingira Vanessa Nakate anataka kizazi kijacho kuelewa muhimu wa miti. Tangu mwaka wa 2019, Nakate amepata shule 15 zilizojiunga na vuguvugu lake la Rise Up ambalo linafanya kampeni za kulinda misitu ya Uganda. Lakini anakiri kuwa kuhamasisha mabadiliko ya hali ya hewa miongoni mwa vijana ni changamoto.
Sadly, it's just about what is in the books.
Inasikitisha kwa kuwa ni kuhusu kile kilichopo kwenye vitabu. Je, ni maandishi gani yaliyopo kwenye vitabu? Ni nadharia gani iliyokuwepo humo? Kwa sababu utauliza mabadiliko ya hali ya hewa yanamaanisha nini kwenu, na majibu yao yatakuwa ni hali ya hewa ya wastani inayokuwepo kwa kipindi kirefu sana.
Lakini baadhi ya wanafunzi kama Akelo Flavia wameelewa ujumbe.
The plants are important because it provides us shades.
Mimea ni muhimu kwa sababu inatupatia vivuli. Kama unavyoona hivi sasa, tumesimama kwenye kivuli cha mti. Mahali kama hapa unaweza kupumua hewa safi kabisa.
Naibu mwalimu mkuu kwenye shule ya msingi ya kanisa ya Gayaza, Olivia Nantambi, anasema watoto wa shule zaidi wanahitaji kushirikishwa.
Because they will help protect the environment.
Kwa sababu watasaidia kulinda mazingira na kudumisha hali ya hewa. Kwa hivyo hatutapata ukame kama huu tunaoshuhudia na vitu vyote vinavyoendana na mazingira ya aina hiyo.
Mamlaka ya kitaifa ya misitu NFA inasema mwaka 1990 miti ilikuwa inafunika asilimia 24 ya ardhi yote ya Uganda, lakini sekta ya mbao na uchomaji wa miti vilipunguza eneo la miti hadi kwenye asilimia 9 mwaka wa 2015. Asilimia 90 ya Waganda wanategemea kuni kwa kupika chakula, kwa mujibu wa mamlaka ya kitaifa ya misitu.
Our message is no more empty promises from the
Ujumbe wetu ni kwamba hakuna tena ahadi za maneno kutoka kwa viongozi. Tunataka hatua za kweli, tunataka hatua madhubuti. Mabadiliko ya hali ya hewa sio kitu ambacho kinakuja siku zijazo, ni kitu ambacho kinatokea hivi sasa au wakati huu na kinaharibu maisha ya watu hapa tulipo.
Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Maisha na Afya inakamilisha muda wake kwa wiki hii. Shukran kwa timu nzima katika kufanikisha kipindi hiki kukufikia hapo ulipo mtazamaji. Naitwa Mkamiti Kibayasi nikikuaga kutoka Washington.